Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikufahamisha kuhusiana na uwepo wa ajira 9483 kutoka Secretariat ya Ajira katika utumishi wa umma. Ni ajira za afya, na kama jinsi ambavyo tangazo linaonekana hapa chini hapo nimekuwekea link ambayo itakuwezesha kupakua tangazo hili, lakini pia link ya pili itakuwezesha kwenda kwenye mfumo moja kwa moja wa kuomba ajira ambao ni ajira portal. Kwa hiyo ajira hizi ni za sekta za afya, na baada ya kuwa umefungua tangazo hili litakuwa nasomekana kama jinsi ambavyo inaonekana hapa. Kuna nafasi zote za kazi, lakini pia kuna sifa na maelekezo mengineyo. Lakini mwishoni kabisa kuna namna ya kuomba kazi hizi, na namna kuomba kazi hii ni kupitia tovuti ya ajira portal. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na akaunti ya ajira portal. Kama bado hauna akaunti ya ajira portal, hakikisha unatengeneza akaunti ya ajira portal. Na sifa au vigezo vya kuwa na akaunti ya ajira portal, unatakiwa kuwa na vyeti vyako, dokumenti zako zote pamoja na taarifa zako zote za msingi. Lakini pia unaweza kutazama video ambayo tayari tumeshaiweka ikikuelekeza hatua kwa hatua namna gani unaweza kutengeneza akaunti ya ajira portal. Hakikisha pia vyeti vyako vimepigwa muhuri na mwanasheria, na omba kazi ambayo inaendana na vyeti vyako. Kwa hiyo kupitia linki ya pili ambayo nimekuwekea hapo chini ya ambayo itakupelekea ajira portal. Ukifika ajira portal kutakuwa kuna kazi. Ukifika kwenye linki hiyo kazi zitakuwa zikionekana kama jinsi ambavyo zinaonekana hapo. Na kazi hizi zimegawanywa kimikoa kama jinsi ambavyo unaona hapo. Utaona jina la kazi pamoja na mkoa. Kwa hiyo unaweza uka-kliki ku apply kama tayari una account ya ajira portal na umeshajaza taarifa zote. Kama hauna, unaweza ukatizama video ya maelekezo, lakini pia ukatengeneza account yako ukajaza kila kitu na ukafanya application hiyo. Na hapa anaonyesha mwisho wa application ambao ni tarehe 20 mwezi wa 7. Lakini pia kwa kuwa kazi ni nyingi, unaweza uka search hapa kada yako ukaandika kama ni daktari uuguzi, utaandika hapo na kisha ukasearch, na kazi zitakuja kulingana na kitu ambacho umeandika hapo pamoja na mkoa ambayo wewe utakuwa umetamani kufanya kazi. Kufanya basi kirahisi kama hivyo unaweza kufanya application maombi. Mpaka wakati mwingine, asanteni